Karibu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya Bamujos TV, na leo tunakuletea mrejesho wa nini kinachofanyika katika shamba letu la kuku. Na hao nao waona ni kuku ambao wana umri wa mwezi mmoja na wiki 2. Lakini nipende kukuletea vitu vichache ambavyo vitakusaidia wewe kama mfugaji, lakini pia uzoefu ambao tumeupitia katika kuwalea hawa kuku. Cha kwanza, hawa kuku kama unavyowaona wamekuwa vizuri, hatujapata changamoto ya magonjwa, kwani tumezingatia ufugaji kwa njia ya kisasa, lakini pia tumejitahidi kupunguza gharama katika kuwafuga hawa kuku. Tumetengeneza drinker zetu za kienyeji ambazo zina ufanisi mkubwa, maji yanakuwa ni safi, hayachanganyikani na uchafu. Hivyo hii njia imezidi kupunguza uwezekano wa maambukizi ya magonjwa, lakini pia tumetengeneza fida za kienyeji. Kutokana na uhaba pia wa vifaa hivyo, tumeongeza vifaa vya kisasa vya madukani kwa ajili ya kuleta ufanisi katika ufugaji wetu wa kuku. Jambo la jingine ambalo limetusaidia katika kufanikiwa kuwatoa hawa kuku kutoka kwenye hali ya vifaranga mpaka kufikia umri huu ni kuzingatia usafi, lakini pamoja na kuzingatia lishe bora ya kuku, ambapo tumewapatia chakula ama vyakula vyenye virutubisho vyote ambavyo tumevitengeneza kwa njia ya kisasa kwa kutumia material yanayopatikana katika mazingira yetu. Hivyo imetusaidia kupunguza gharama ya kuendesha wa kuku. Tunawapatia mboga mboga ambazo zinasaidia kuongeza kinga, maana vyakula hivi vinatoa vitamini, hivyo kinga ya kuku inakuwa imara. Lakini pia tumewapatia vyakula vya protini, vyakula vya mafuta na vyakula vya nyongeza ya madini katika vyakula vyetu vya kuku. Nipende kutia moyo ya kwamba unaweza ukatumia material yanayopatikana kwa urahisi katika mazingira yako kuweza kufanya ufugaji wa kuku kwa njia ya kisasa, kwani una ufanisi mkubwa sana. Karibu katika channel yetu.